Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametangaza vita kali dhidi ya watumishi ambao wamekuwa wakijihusisha na mtandao mkubwa wa wizi wa fedha za umma, huku akiagiza kusimamishwa kazi mara moja na kufikishwa mahakamani afisa kitengo jumuifu cha amana Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Bi Anne Maugo. Tujiunge na mwanahabari wetu kwa taarifa zaidi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa maagizo hayo katika ziara yake ya kikazi wilayani Kigamboni jijini Dar es Salaam Oktoba 6, 2024, wakati akizungumza na watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni kwenye ukumbi wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi, akishangazwa kutomchukulia hatua mtumishi huyo wa TAMISEMI tangu atajwe kuhusika na mtandao huo wa wizi wa fedha za umma mkoani Kigoma na Serengeti mkoani Mara.
Huyu na Mugogo wa kule TAMISEMI bado yuko kazini, huyu namsimamisha kazi kutoka hapa, kwa sababu tulishaagiza toka Kigoma, nimeagiza kutoka Serengeti, hakuna hatua zilizochukuliwa, namsimamisha kazi hapa huko kote aliko, na DPP atashughulika na hao wote TAMISEMI. Hawezi kubaki pale huko anatoa hela.
Hata hivyo, Waziri Mkuu ameupongeza uongozi wa wilaya ya Kigamboni kwa kuchukua hatua dhidi ya watumishi wake wa halmashauri ambao wametajwa katika mtandao huo na kusema adhabu ya kuwasimamisha pekee haitoshi, hivyo kuagiza kukamatwa mara moja kwa maafisa wane wa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni na watumishi wane wa kitengo cha akaunti jumuifu ya Amana TSA kilichopo TAMISEMI kwa tuhuma hizo za ubadhirifu wa shilingi milioni 165.6 na kusema serikali imeunasa mtandao na hakuna wa kupona kuanzia sasa.
Huu mtandao tumeunasa na tutaendelea kuushughulikia, bado kazi inaendelea. Halmashauri zote zilizoingia kwenye orodha hii ya ulaji wa fedha za kuzitoa TAMISEMI zinaingia kimya kimya kwenye halmashauri, afu zinarudishwa, mnakabidhiana vituo vya mabasi. Tutaendelea kuchokonoa mmoja baada ya mwingine. Na mimi nataka niseme adhabu hii iliyotolewa kwa hawa haiwezi kuishia hapa tu. Halmashauri mmechukua jukumu lenu, hawa wamechukua fedha serikali, na ili iwe funzo kwa wengine, hawa lazima tuwapeleke mahakamani. Geoffrey James Martini mmemfukuza kazi. TAKUKURU fuatilia hawa, na DPP afungue, achukue hatua za kuwashtaki. Huu ni ujumbe. Jonathan Stanley Manguli, hawa pia DPP afungue kesi dhidi yao. Juvenalis Mauna, TAKUKURU fuatilia, sababu ushahidi upo.
Hata hivyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameagiza kukamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria wafanya biashara wenye kampuni ambazo zimetajwa kushirikiana na watumishi hao wasio waaminifu katika sakata hilo.
Wafanyabiashara na makampuni yafuatiliwe, zile kampuni ni nani mwenye kampuni zilizoingizwa akaunti zikahama na kuhama na kuhama, uhusika wao ili tujue mbinu zao, nao pia wafikishwe mahakamani.
Mheshimiwa Majaliwa amefikia maamuzi hayo kutokana na uchunguzi uliofanywa na timu aliyoiunda kufuatilia tuhuma za ubadhirifu huo pamoja na ukaguzi maalum uliofanywa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ili kujiridhisha na ukweli wa tuhuma hizo ambazo amesema kuwa matokeo ya timu ya uchunguzi huo yalionyesha kuwa watumishi hao walikuwa wanaitumia akaunti ya Amana kuficha fedha hizo tofauti na malengo ya matumizi ya akaunti hiyo. GMTV.